Ambapo mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Makoka jijini Dar es Salaam ametoweka katika mazingira ya kutatanisha kwa zaidi ya siku 20. Walezi wa mtoto huyo wamesema mwanafunzi huyo wa kiume mwenye umri wa miaka 17 aliaga kwenda shuleni siku ya Ijumaa tarehe 16, lakini hakurejea tena nyumbani, huku walimu wakisema hakufika shuleni. Mwanaridhio wetu Ngarayai Ole Kimosa ameitembelea familia hiyo kufahamu undani wa sakata hilo.
Majira ya saa 4 asubuhi TBC inafika nyumbani kwa mwanafunzi Mohamed Omar Suleiman kufahamu sakata la kutoweka kwa mtoto huyo, na hapa Adija Omari, bibi wa Mohamed, anaeleza kisa chenyewe.
Bibi, mimi ndo natoka. Tani nikamwambia mbona umechelewa leo? Akasema ndo natoka. Haya, naomba nauli. Kasimama hapo nikampa nauli. Maana anapanda gari. Basi sasa nimekaa, najua maana huwa anachelewa kurudi mpaka saa 11:30 ndo anarudi. Sasa kufika wakati wa kufuturu saa 12 na wauliza wale wenzie, Mohamed karudi? Maana yuko na mdogo wake. Sele karudi? Akasema Sele karudi. Mohamed karudi? Ah, Mohamed hajarudi. Nikaona hata mwalimu yuko jirani hapo. Nikaenda kwa mwalimu, mwalimu, hivi Mohamed leo umemuona kwa shuleni? Mwalimu la akashtuka. Hajarudi. Imekuwaje? Akapiga walimu wenzie shule. Kwa piga kule akasema, si bado hatujamuona leo.
Abdalla Hamadi Fahi ni babu wa mtoto huyo. Hapa anabainisha jitihada za kumsaka, huku baba mdogo Abdullah Mambo akieleza wadhifu wa mtoto.
Tukatoka mpaka Magomeni hospitali. Kwa hiyo tukatoka pale hatujapata chochote pale. Mwananyamala tukafika mapokezi. Mapokezi pale wakaangalia vitabu, wakaangalia vitabu, wakaangalia vitabu, wakaona hamna jina la Mohamed Omar Suleiman. Tukafika Muhimbili, katoa kitabu cha kwanza hamna, kitabu cha pili hamna. Ilala nao akatujibu haya yaliyotokea huko. Unaona? Sasa kuna ndugu yetu anakaa Chamazi huko, kwambia wewe tusaidie hapo Temeke. Na yeye akaenda akasambia huko nimefika hakuna jina hilo.
Omari ni mtoto ambaye kwa kweli ni mwadilifu. Ni mtoto analelewa na bibi zake na babu yake. Lakini katika hapa mtaani huwezi kumkuta na magenge.
Mjumbe wa shina namba 7 Sara Mwambalasa anakiri kumfahamu mtoto huyo.
Huyu kijana mtoto wetu, mjukuu wetu, tunamfahamu vizuri sana. Ni mtoto mtulivu, anasoma Makoka.
TBC baada ya kupata taarifa za awali ikafika katika shule ya sekondari Makoka na kukutana na mratibu wa kidato cha 4 Imangradis Chatanda.
Mtoto mtaratibu sana, ni mpole. Kwa hiyo tulivyofika hapa siku ya Jumatatu tukajaribu kuulizia kwa rafiki zake hapa na pale, lakini hatukuweza kupata taarifa yoyote inayohusiana na mahali alipo.
Mkuu wa shule hiyo Emmanuel Wamahe anaeleza hatua zilizochukuliwa.
Hatua zetu sisi ni kutoa taarifa kwa mkurugenzi, bodi ya shule, lakini pia kuomba na familia kuja ili tuandike maelezo nao kujua kuhoji kama ana tatizo lolote nyumbani.
Wanafunzi wa karibu na Mohamed wanamwelezea alivyokuwa katika maisha ya shule.
Alikuwa sio mkorofi, ni mwanafunzi mpole wa aina yake.
Alikuwa ni mstaarabu, mcheshi na mpole, na pia alikuwa hana makundi yale ya ajabu ajabu.
TBC haikuishia hapo, moja kwa moja hadi jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na hii ndio taarifa ya mtoto.
Baada ya kuripoti, tumeendelea na ufuatiliaji na mtoto huyu bado hajapatikana. Jeshi la polisi litaendelea kushirikiana. Tutakapopata taarifa hizo tutazifanyia kazi na mwisho tutamfuatilia na kumpata mtoto huyu.
Salam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC.